Aha. Niko Ubungo Msewe, wanaitwa Ubungo Msewe. Ndio mahali ambako nimewaleta hii leo kuwaonyesha property zetu zinazouzwa. Umbali wake kutoka barabara ya Morogoro Road mpaka hapa so far ni dakika 1 tu kwa gari, walking distance nadhani kama dakika 3 hivi. Mbele yenu hilo ndo geti la entrance ya kuingia kwenye apartment zetu ambazo zinauzwa. So far ukiingia unaingia hapa. Aha. Unaweza kuona mbele ndio hiyo apartment ambayo ya kwanza. In details vile vile hizi ni apartment ziko mbili zinauzwa, ziko Ubungo Msewe. Ubungo Msewe kwa msiopajua, kwa wale ambao mnapajua Ubungo Mataa, ukipita Mataa Ubungo inakuja TANESCO. TANESCO unapanda katika kilima kama unataka kwenda Kimara. Ukipanda katika kilima immediately tu baada ya pale ya kile kilima, hapo ndo panaitwa Ubungo Msewe. So eneo letu ndo linaanzia hapo nje nilipokuwa, geti ndo hilo. Kiingia hapa safi. Hii ni potential sana, ile eneo ni potential kwa wale watu ambao ni wafanyabiashara, whether wanataka kujenga apartment za kupangisha, sababu ni panapangishika, eneo ni kubwa, na vile vile hata kama unataka kujenga nyumba ya kuishi vile vile eneo liko vizuri, linafikika na ni kubwa, liko sehemu nzuri tu. Ndani ya ile eneo ndo kuna hizi apartment ambazo ni mbili. Hizi bwana zilijengwa mwaka 1992. Kwa hiyo ni zile apartment sio za kisasa tuseme, ni za kizamani, lakini ndo ziko kwenye, inabidi tuzijumuishe. Ni kama tunauza eneo lakini na zenyewe zipo kwenye biashara. So, kwa hiyo mnachoona mbele hicho ndo, hii ndio apartment ya kwanza. Hii ndio ina vyumba vitatu. Hii ndio ambayo ina vyumba vitatu. Master ina dining, ina sebule, ina jiko, yep, ina mpangaji ndani. Kwa hiyo ndani sitoingia, lakini nitawapitisha maeneo ya nje tu. Huku nilipo, huu ukuta unaona uliokatika hapo ndo mpaka wa eneo. Nitapeleka hadi nyuma huko. Kwa hiyo umeona huu? Umeona? So nikigeuka utaelewa. Huu ukuta ulikatika tu hapa, sio kama hapo umekatika hapo, huku ni mtu mwingine, lakini sio bondeni. Kwa hiyo unavyoingia hapo getini, hii ndo mbele yake hii. Kwa hiyo hapo utaona hiyo apartment ya kwanza nilosema vyumba vitatu, ambayo napitisha tu maeneo ya nje. Nadhani watu wengi ambao mtu ambaye atanunua anakuwa yuko tayari kuvunja, lazima uivunje uweze kujenga whether ni apartment zako sasa za kisasa zinazoendana na karne, au ujenge nyumba yako ya kisasa, whatever. So eneo lote ndo hili. Hapa nipo kwenye eneo hiyo. Chini unaiona ni apartment nyingine ambayo ndo ndogo yake, ambayo ni apartment kidogo tu, lakini lengo langu kubwa ni waonyeshe hili eneo, na ni eneo zuri sana, zuri sana, na kuuzia mwenyewe, jenga apartment na kupangishia mwenyewe. Ama la unataka kujenga nyumba ya kuishi, ukimaliza nyumba yako ni alike. Eneo ambalo lipo karibu, vile vile bei linauzwa ni reasonable. So nitakwenda kuwaonyesha eneo lote kwa nyuma. Sasa napita pembeni kwenda kuwaonyesha eneo zima. Aha. Hili eneo bwana limepimwa, sio kama ni squatter, no, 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 limepimwa na nadhani kuhakikishia hilo. Umeona beacon hiyo, hii ni point. Beacon ipo kwenye kona ambapo point inakuja. Umeona yote hiyo choo unachokiona wherever hivyo viko ndani ya eneo, na sio kama huo ukuta ndo mwisho, no, no, no. Hiki ndo hii apartment kubwa, apartment ndogo ni hizi huko, zote zina wapangaji, sitoingia ndani, lakini nataka tu muone. Umeona huu mlango, kuna eneo jingine nyuma ambapo ndio hilo hilo, bado eneo linaendelea. So ukisimama nyuma huko utaona, umeona kwenye kona pale, umeona ile kona ilizungushwa, eneo lipo ndani ya fence. Unapoiona fence ndio eneo letu lote. So unaweza kuona ni jinsi gani eneo ni kubwa, jinsi gani eneo ni kubwa. Kwa hiyo hapo unaweza kuona, umeona eneo lote ili hapo, umeona hadi kwenye mnazi pale, kwenye ukuta unaenda hadi mwisho ni 1026. Eneo limepimwa zuri like that kama unavyoona. Ndio maana nasema hapa nyuma tu kwenyewe mnapopaona kwa apartment, unaweza ukajenga apartment hata 6 za kibiashara, na kwa kukuibia tu Apartment ambazo ziko sokoni sasa hivi ukijenga dakika 0 kwa Ubungo Msewe hapa dakika 0 ni 2 bedroom, chumba kimoja master, sebule, open kitchen safi, ramani ya kisasa. Au ujenge master, sebule na jiko dakika 0. Asa master, sebule na jiko zile unaweza kuziweka hata 8 huku au 9. Umeona? Eneo ni kubwa. Eneo linaendelea kama hivi mnavyoliona. Eneo ni kubwa kubwa mpaka huu ukuta unavyoona. Umeona? Mkeka wote unaoona mbele yako. Square mita 1026 Ubungo Msewe, eneo letu hilo. Mimi bwana nilichotumwa na au nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu ni mdomo. Mdomo bwana tu, nisipoongea maneno lake kwa siku naweza nikafa. Kwa hiyo mtaniwia radhi. Kwa sababu mdomo wangu inabidi niutumie kwa faida, unilipe. Sio nikawa naongea tu, mwisho nikaishia kuingia jela tu. Silipwi, sifanyi nini. Kwa hiyo naonyesha madini. Nyie mmejaliwa uwezo wa kifedha, mimi nimejaliwa maneno. Kwa hiyo naonyesheni, tukiconnect mimi na nyie chemistry yetu, kila mtu ananufaika kwa position yake na kwa talent yake. So bado nipo kwenye umeona this one. So far bei nimewaandikia, nimewaambia umbali wa kutoka barabara ya lami mpaka hapa kwa kutembea ni dakika 2, kwa gari, kwa kutembea ni dakika 3 hivi, kwa gari ni dakika 1 tu. Panafikika vizuri. Nadhani tumkaribie. Bei yenyewe inauzwa bei ya corona kabisa, bei che kabisa, nimewaandikia hapo. So nadhani mkaribie tu, ndo kilichobaki. Okay, karibu, ila msiache kusubscribe my YouTube channel. Katika bio yangu hapo kuna link ya blue ambayo nimewawekea hapo ili kuweza hivi ile beacon ya huku iko inaonekana? Beacon ya huku inaonekana? Nimewawekea link hapo ya blue, una subscribe. Nikiposti property yoyote, whether kupangisha, kuuza or whatever, unakuwa wa kwanza kuiona. Maji hapo ya Dawasco nilisahau kusema, umeme upo. Kwa hiyo kila kitu kipo. Ni nyie tu unakuja unafanya mambo yako fresh. Yani eneo ni zuri, eneo ni kubwa. Alafu kitu kingine vile vile kuna watu wanauliza jamani, oh sijui vipi, sijui mbona bei rahisi au sijui vipi. Jamani, mimi kitu nikikiposti mimi, ujue nimeshakifanyia investigation za kutosha. Nimekaa nikajiridhisha, nikaona this one inafaa kwa wateja wangu, kulinda brand yangu. Kwa hiyo mnachokiona na bei ndio hivyo, so karibie tu. Naona kuna tofali nyingine hapa za reserve, si ndio boss? Tunaweza kumsaidia mtu kuanzia maisha yake ya kuzugia atakaponunua hapa. So far I'm out. Karibuni sana.